Mkumbuke mkewe Lutu, ndilo somo langu. Tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunazo dakika chache ambazo tunahitaji usikivu wako, tunahitaji mguso wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji utufungue masikio kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili neno lako lipate nafasi. Baba, tuondolee sauti nyingine zote, tupatie nguvu ya kusikia, katika jina lako Yesu, amina. Mkewe Lutu, moja ya mafungu mafupi katika Biblia, katika Agano Jipya, ni fungu la Luka sura ya 17 wa 32, na lingine linapatikana katika kitabu cha Wathesalonike juu ya maombi. Lakini hili fungu linasema mkumbuke mkewe Lutu, nukta. Kwa nini? Siku moja nilikuwa tunasindikiza wageni fulani kutoka division, tuko mimi na mwenyekiti wangu wa conference wakati huo. Sasa tuko airport, tumeamka saa 11 tukakimbia, maana reporting time saa 12. Tukawapeleka wageni pale saa 12, wakawashusha, wakaingia pale, wakaangalia mizigo yao na kadhalika, na kila kitu wameshaingia. Sasa tukasema tukae mpaka ndege ije ili tujue kwamba wanaondoka, maana hizi ndege haziaminiki. Unaweza kuambia safari imeahirishwa nanyi mmesharudi na wageni wamebaki hapo. Kwa tumekaa kule nje tunasubiri, wenzetu wamesha check in, wameshaingia ndani kule. Sasa tukiwa tumekaa pale, kuna watakatifu fulani wakatokea saa 2 kasoro dakika 15. Ndege reporting time masaa 2 kabla ya kuondoka. Wao wanakuja dakika 15 kabla ndege haijaondoka. Sisi tumekaa pembeni wa kutuona. Wakaja. Na mbaya zaidi walikuwa wamevaa tai. Ndio changamoto sasa hapo. Wakapita hata mahali ambapo haruhusiwi, panatakiwa wale waheshimiwa ndio wapite kule, kuna sehemu ambazo haruhusiwi kuingia kwenye zile line. Wakaingia wao kujionyesha kwamba wana haraka sana. Yaani wamechelewa zaidi ya lisali moja na dakika 45. Kinyume kabisa na utaratibu wa ndege. Yaani anafikiri kwamba anaenda kupakia basi kwenda Singida. Sasa tukaanza kucheka, maana tunajua sheria ilivyo. Tukakaa tumekunja mikono, tusanifu watakatifu hawa. Hey. Yuko yeye na mke wake na watoto watatu. Tukasema tuangalie yani tuangalie picha filamu inavyokwenda, watu wanavyorudishwa nyumbani kwa aibu. Basi wakashusha pale mizigo yeye. Wakasikia, yani wale jamaa wanatabasamu tu. Mlango umefungwa. Kumbuka anatakiwa pakie ndege hapo, afike mji mwingine aunganishe, alafu aunganishe aconnect na ndege nyingine. Kwa hiyo ina maana akikosa ya hapa na ile ya kule amekosa. Hasara iliyoje. Ndume bahati nzuri nikamwambia wenzangu, sasa kwa tukio hili tuingie kwenye magari haraka haraka, wasije wakatuona wakapata aibu kubwa. Tukaingia kwenye magari, tukajifika mbele hatujawaona hivi. Wakarudi kwa aibu zao hao. Sasa kurudi nyumbani wanaona aibu, walishaaga. Tunaenda. Sitaki kutaja mahali mtafuatiliaga na ninyi. Tunaenda. Sasa wakarudi moja kwa moja, kabidi wakatafutie malori, maana hata mabasi yameshapita. Mabasi yanaondoka saa 12 yanaenda safari za mbali. Kwa hiyo ikabidi watafute kwenda huko, watafute magari yoyote wapande, alimradi tu waondoke mazingira nyumbani mwake, wasije wakaulizwa imekuwaje tumeachwa na ndege. Sasa mimi waga sinaga dogo. Waliporudi nikamwambia, baba, nilikuona, ilikuwa kwaje? Ama si mwanamke huyu? Yaani bwana, tangu asubuhi namharakisha, ana mara ingie ndani arudi. Mara hivyo na wewe kichwa chako ni cha ajabu sana. Yaani mwanamke akucheleweshe mpaka uachwe na ndege. Si mwache wewe ndio I say na wewe una vituko. Nikamcheka bwana. Lakini baadaye nikakumbuka mkewe Lutu, kwamba Lutu hali kadhalika hata wakati wanataka kutoka Sodoma na Gomora ilibidi malaika atumie njia ziada. Maana mama anaingia chumbani anatoka, nimesahau kitenge, oh lipstick zangu nini, anarudi anahangaika, anarudi anahangaika.
Mpaka malaika akasema, Lutu, sasa mtaangamia na huu mji. Wakashikwa mikono wote, kokotwa, wakatolewa nje. Sikiliza, maisha ya mke wa Lutu, alijaribu kuzuia wengi kuondoka kukimbia ulimwengu ambao ulikuwa unakwenda kuangamia. Lutu alichelewa Sodoma na Gomora wakati moto u karibu kuangamiza mji. Ilibidi rehema za Mungu zitumie kazi ya ziada kuokoa familia hii, pamoja na upendeleo ambao Mungu aliwapa. Sio kwamba alikuwa ni wakamilifu sana, ila Mungu akasema angalau niokoe familia ambao wameonyesha maadili kiasi fulani kuchukia uovu huu. Sikiliza, maisha ya watu wengi, wapo wengi watakaonyakuliwa katika moto wa maangamizi katika dunia hii kama Lutu alivyookolewa. Biblia inaonyesha jinsi Mungu mwingi wa huruma atakavyotenda kwetu mpaka dakika ya mwisho. Hatimaye litimile neno kwamba nilitaka kuiponya Babeli ila Babeli haikuponyeka. Yaani Mungu atashughulika nasi, atashughulika nasi makambi baada ya makambi, majuma maombi baada ya majuma maombi, akijaribu kututengeneza hatua kwa hatua, ifike mahali ionekane ya kwamba imeshindikana. Mungu anasema nilitaka kuiponya Babeli ila Babeli haikufanya nini? Haikuponyeka. Sasa sikiliza, kitabu cha Mwanzo sura ya 19 inaeleza habari ya kisa cha Lutu. Lutu alikuwa ni mtoto wa kaka yake Ibrahimu, alikuwa Nahori kama sijakosea. Lutu waliondoka nchi ya Wakaldayo, Uru ya Wakaldayo, akiwa na baba yake Ibrahimu anaitwa Tera ambaye ni babu yake Lutu. Wakiondoka na Sara, wakaanza safari wakiwa na mifugo yao, wakapita Haran, wakafika mahali sasa karibu na nchi ile ambapo Lutu wakaanza kugombana kati ya wafugaji wa Lutu na wafugaji wa Ibrahimu. Ibrahimu akasema, ndugu yangu, isiwe shida, tukiendelea na hawa wachungaji hawa wa kondoo watatuchonganisha. Hebu chagua upande unaotaka kwenda, mahali pazuri unapotaka kwenda chagua. Ukisema kulia, mimi nitakwenda kushoto. Ukisema kushoto, nitakwenda kulia. Nakupa upendeleo, chagua mahali pazuri zaidi. Alipotazama akaliona bonde chini pale la Sodoma na Gomora, akasema mimi nakwenda pale. Akamwambia hewala, mimi nitakwenda upande huu. Ndipo walivyoachana. Lakini bado sio kwamba palikuwa na wadui. Ibrahim kama mtu mzima aliendelea kumjali kijana huyu, aliendelea kufuatilia. Hata nyakati walipovamiwa alituma majeshi Ibrahim, askari wake, ili kumkomboa ndugu yake Lutu, kuonyesha kwamba hakuwa na wadui naye. Siku ambapo malaika watatu wamekuja kumtembelea Ibrahimu, wanamwambia, na ni Yesu alikuwa anazungumza na Ibrahimu pale, anamwambia sasa amenipa chakula huyu mtu, mtu muungwana, nitamficha kile tunachokwenda kufanya Sodoma. Ibrahimu akawa anaongea na Yesu, anaitwa malaika wa Bwana kwenye Agano la Kale. Akamwambia ninakwenda Sodoma, maovu yake yamefika mpaka mbinguni, tunakwenda kuangamiza. Ibrahimu akasema, ndugu yangu yuko pale na familia yake. Ibrahimu akaanza kuuliza swali, hivi wakiwa 50 bado mtaangamiza ule mji, watu waaminifu? Akasema hatutaangamiza. Akashuka 45, akashuka 40, akafika 30. Je, 20? Akamwambia bado hatutaangamiza. Samahani, nimeshindwa kuongea na wewe Mungu, naomba kuuliza swali, wakibaki 10 vipi? Akasema pia hatutaangamiza. Akahesabu Lutu, mke wake, watoto wake wawili wa kike, wale mabinti bado hawajaolewa, na wale walioolewa 7, 8. Hivyo wakiwa watano vipi? Watano hata usitaangamiza. Baba, kaangamize tu. Kama hata watano hawapatikani, kaangamize. Ibrahim pangekuwa na simu angempigia Lutu. Halo, kuna kimbembe kinakuja, ondoka mapema. Hapakuwa na simu. Lakini akawa na mawazo kwamba huyu kijana ninavyomfahamu, nilivyomlea, ninajua kabisa ya kwamba inawezekana kaokoka. Ngoja nimwache Yesu aende, maana mimi sijui kitakachotokea. Na ndipo Biblia inasema Lutu alipofikiwa na wale wageni, Bahati nzuri Lutu alijenga pembezoni mwa mji unapoingilia. Hakuwa katikati ya mji, wanaita city center, hakuwa pale, alikuwa karibu pembeni mwa mji katika na lango la kuingilia, kiasi ya kwamba maovu yaliyoshamiri ndani ya mji hayakuwa sehemu ya maisha yake, ijapokuwa aliathirika watoto wake na baadhi ya watoto waliokuwa nao pale nyumbani. Walipoona wageni wameingia, watu wabakaji wanataka kwa baka, siku walawiti kufanyaje? Na ndipo Lutu anapambana kujaribu kuokoa wageni hawa. Mwisho wa yote panakaribia kupambazuka. Mwanzo 19 ule mstari 12, wakamuuliza malaika. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mke wako nimemuona, binti wawili nimemuona, na wewe ni mtu wa nne. Kuna mtu wa ziada aliyebaki? Mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji huu, uwatoe katika mahali hapa. Ni upendeleo mkubwa sana kwamba familia ya Lutu Mungu ameiona imepata kibali. Sio kwamba kibali cha familia nzima, ni kwa sababu ya Lutu peke yake amepata kibali. Kwa hiyo watoto wanabarikiwa, wanatakaswa kwa sababu ya baba yao aliyeonekana ni mwaminifu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Biblia inasema lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Yaani sikio la kufa halisikii nini? Dawa. Yaani wanaambiwa mji unachomwa huu. Biblia inasema alionekana kama mzee aliyepitwa na wakati. Huu mji utachomwaje? Tuna fire brigade, mazimamoto kila mahali, utachomwa vipi? Mji wa kisasa kama huu. Hajajua huyu mzee, wakamcheka. Mstari wa 15, hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, hao wengine waache, usipotee katika maovu ya mji huu, ondoka. Wakaonekana bado wanajivuta. Mama anahangaika, sufuria zangu itakuwaje? Hey. Sasa atubebi sasa mabegi, mama tuondoke. Mama anahangaika. Malaika akasema, jamani, hivi hata hapa, hebu njoni hapa. Wakatoa nje ya mji. Walipofika akamwambia, sasa sikilizeni, kimbilieni mlimani, toka mwende mlimani kule juu. Lutu akasema, sasa mlimani kuna kale mji kale udogo kale kaswari, turuhusu tuende pale. Ama haya, hata kwa neno hilo nendeni. Mungu ana huruma sana. Amewachagulia kwenda mlimani, bado anachagua mambo ya mjini. Ana kale kamji kadogo, si haba pale tukienda. Malaika akasema, ukisoma Biblia inasema basi hata kwa neno hilo, haya nendeni huko. Sio kama alikuwa amekubali, yani kujaribu hatua zote za kuokoa angalau wasipotee. Ni kweli waliondoka wakiwa wanne. Safari haikukamilika. Miguu ya mke wa Lutu iliyokuwa inakimbia kuelekea Soari, lakini moyo na akili na kichwa vilibaki Sodoma. Amekwenda kanisani, amekwenda kuabudu, yupo kwenye shule ya Sabato, ila ameketi ndani ya kanisa, akili na moyo viko wapi? Kwenye miradi fulani, kwa mtu fulani. Unafikiri tuko naye hapa? Uliwahi kuuliza mtu swali nilivyosema, hebu wewe unasemaje? Inabidi aulize wenzake, alikuwa anasemaje? Maana ni kichwa kilikuwepo hapo, tunakiona, kumbe hatuna mtu hapo. Sikiliza, mama huyu kumbe wakati anakimbia ni miguu ndio inayokimbia. Tunaona mwili wa mtu anayeokolewa, tunaona mtu ambaye anaonekana amedhamiria kuiacha dunia, ameamua kwenda na mume wake. Kama angekuwa na Musa angesema tutakwenda mimi na mke wangu na watoto wangu, na yeye ameamua yuko katika msafara. Kumbe amelazimishwa safari. Bado starehe za Sodoma na Gomora anazipenda. Tunaweza kumnyoshea mke wa Lutu vidole, Tujiulize maswali katika makambi haya. Nimekuja mwili na roho na akili kuchota mibaraka katika makambi haya, ama niko kwenye kambi nafanya transactions za kibiashara kama kawaida? Niko siku ya Sabato nafanya biashara mahesabu kama kawaida. Niandalie baada ya Sabato nitachukua mzigo. Niandalie maboksi 11, alafu usiweke mengi sana. Anaandika. Biashara inaendelea, ila yupo kanisani. Kwani mwili tunauona hapa kanisani, ila moyo wake, akili zake amewekeza huko nje. Na ndio maana watu wanahudhuria ibada baada ya ibada, lakini bado maisha yao hayabadiliki. Wako vile vile, kana kwamba hawajahubiriwa mahubiri mazuri, hawajafundishwa mambo ya maana, hawajaguswa na neno la Mungu, kwa sababu alihudhuria mwili, ila akili na roho na moyo vilibaki nyumbani. Usije ukaona mtu amekaa kanisani ameshika tama, ukasema ananisikiliza. Kumbe mwenzako anasema hivi, hapo nyumbani nakaa nabaki na ngojea nini kwa ile mwanamume? Jana alivyoniambia niondoke, si ya makambi ya kisha tu niondoke kweli. Huyo yuko pamoja hapa, ila unaona kabisa ameshika tama na amekukodolea macho. Wewe kisa hiki uenda umekisikia mahali fulani, unaona pia kukitumia pia mahali. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa mwizi wa nini? Mwizi wa mbuzi. Mwizi wa mbuzi. Huyu bwana alikuwa ni hodari sana kwa kuiba mbuzi. Na alipokamatwa siku moja, watu hapo kijijini wakaamua kumchora alama. Wakaweka alama ya kwanza M na ya pili hapa. Ilikuwa ni M moja. Ilikuwa ni M mbili. Mwizi wa mbuzi. Ili watu wakimuona kokote wajue ni mwizi wa mbuzi amepita. Sasa akiwa amebatizwa amekuwa Mkristo, bwana mmoja akamwambia, yaani wewe usingenibia mbuzi wangu mimi. Mimi usingeweza kunibia. Akamwambia, bwana, wakati ule nikiamua kuiba mbuzi naiba. Jamaa akamwambia utaweza. Jamaa na huyu mkulima alikuwa na kambuzi kake kamoja. Kila akienda mahali shambani anaenda kambuzi kake amekashika hivi. Sasa siku hiyo wakapingiana 50,000. Kwamba ukiniibia nakupa 50. Usipoiba unalipa 50. Akamwambia sawa, tupeane wiki moja. Jamaa yule akawa ni hatari mwenye mbuzi. Akilala amemfunga kwenye tendegu la kitanda hapa. Sio tendegu, unaelewa maana ya tendegu? Tendegu unaelewa? Anamfunga kwenye hapa. Kwa hiyo analala naye. Pupu, anamsikia harufu zote ya mbuzi. Akienda shambani analima hapa, amemfunga pale mbele. Akimkaribia anamsogeza. Hamwachi huku nyuma. Jamaa kamsoma, anajificha kwa mbali. Anamwangalia, jamaa amedhamiria. Kama ni bafuni anafunga kwenye manani, kwenye mlango wa bafu. Anasema huyu kwa kweli kumuibia itakuwa shule. Imeshafika karibia Ijumaa hivi. Ama 50,000 inaondoka sasa. Siku jamaa akapiga mahesabu. Alipokuwa kumbe wezi wana akili ya hali ya juu, hujawahi kuona. Wana saikolojia ya hali ya juu sana. Baba yao ni shetani. Sasa alipoona jamaa akasema aha, akipiga jembe anapiga mara ngapi? Anahesabu dakika, akasema okay, kumbe kila baada ya dakika 3 ndio anamwangalia mbuzi wake. Aha, kwa inatakiwa nifanye kitendo ndani ya dakika 3 nimemaliza kazi. Kwa hiyo akaenda kanoa kisu kikali, alafu amemfunga jamaa akatambaa kama nyoka. Anatambaa afu akamfikia mbuzi. Akamwangalia, amemwangalia, okay, hapo hapo. Kampiga mbuzi hapa mdomoni, kamchinja hapo kichwa, kaeka ile na nini mambo, mnajua mambo iko kama hivi, akaichoma hapa kaeka kile kichwa hivi. Afu akatulia tena. Jamaa akiangalia anaona kichwa cha mbuzi kile pale, akaendelea. Akavuta ule mwili wa mbuzi akaondoka nayo huyo. Jamaa kalima akiangalia kichwa cha mbuzi kiko pale. Kichwa cha mbuzi anajua mbuzi yupo. Kumbe mbuzi alishaondoka siku nyingi. Sikiliza. Baada ya kumfikia mawe tayari alikwisha ondoka. Kumbe hapa ndani ya kanisa tunachioga vichwa vya mbuzi. Miili ilishaondoka siku nyingi. Watu tunahubiria sabato hadi sabato.
Ya mtu ameshabebwa na shetani kimawazo. Yaani akakasimu haka, unaweza kukuta mtu amekaa anakuambia mchungaji, tuna nyimbo ziko hapa na Biblia iko humu ndani. Kumbe hamna, ana chati, kichwa kilishabebwa na akili zimebebwa, umeachiwa mwili wapo ndani. Unaona mwili uko hapa na watu. Kumbe alishaondoka siku nyingi. Shetani ndivyo alivyomtenda mke wa Lutu. Baba aliamini ya kwamba nina mke Mkristo ndani ya nyumba hapa. Akaamini ya kwamba tunaanza safari pamoja. Akaamini kabisa kwamba hata hatua tumeanza pamoja. Ila sikiliza, Biblia inaposema mkumbukeni mkewe Lutu, ilimaanisha nini? Ilimaanisha tukumbuke vilivyomchelewesha mkewe Lutu, vilivyomponza kugeuka nyuma na kutazama Sodoma tena, wakati amri imesema msigeuke nyuma. Mwandishi mmoja anasema ni dhahiri kwamba moyo wake ulikuwa bado umeambatana na starehe za Sodoma. Mkumbukeni mkewe Lutu, akimaanisha kwamba wale ambao mioyo yao imeambatana na mfumo uliopo ulioharibika wa ulimwengu hawataiepuka ghadhabu ya Mungu na maangamizi yanayokuja kwa wasiomcha Mungu. Kilichomzuia mkewe Lutu kuchelewa nini? Alivutwa mkono malaika, lakini bado roho haikuvutwa na Mungu. Katika kitabu cha Luka sura ya 17, hebu angalia ile fungu, sura ya 31. Kabla ya 32 alisema maneno haya. 31 akasema, katika siku ile ipi aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba yake asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee. Ndipo 32 akasema, mkumbukeni mkewe Lutu. Yaani maonyo yalitolewa kwamba wakati ule utakapofika, kimbia, usirudi nyumbani. Itakuwa ni kipindi cha taabu, itakuwa ni kipindi cha maangamizi. Wewe tazama mbele tu, songa mbele, usigeuke nyuma. Hata umesahau kitu cha pekee, usirudi nyuma. Swala la kurejea nyuma na kukumbuka vitu ulivyovisahau nyumbani kwako kunasababisha ukimbie wakati moyo umeuacha wapi? Nyumbani. Wakati moyo unapobaki nyumbani, hata kama ungekimbia spidi kiasi gani, bado tu akili na roho zako vitabakizwa mahali ambapo moyo umewekezwa. Sikiliza maonyo. Mama yetu anasema mkewe Lutu aligeuka nyuma. Malaika aliwaongoza wote wanne watoke katika mji wa maangamivu, na akatoa maelekezo yaliyo sahihi, nini cha kufanya na ni kitu gani waepuke kutokufanya, na kama wangelizingatia wangeokoa maisha yao. Mama yetu ndivyo anavyosema. Ama lakini walipaswa kuokoka na kukimbilia mji ambao kwao ulionekana hauwatoshi. Wakaendelea kupokea maelekezo mengine. Mkewe Lutu alitazama nyuma, kutazama mji unaoangamia, mahali ambapo nyumba yake ilipo, mahali vitu anavyovimiliki vilipo, mahali ambapo watoto wake wamebaki. Hivyo ndivyo vitu vilivyomsababisha akageuka nyuma. Wanangu Esther, John, si nani wamebaki. Akatazama pia ameacha. Halo Betty, nyingine. Sikiliza. Maita anasema Lot's wife looked back to the city where her home and possessions and some of her children were. She now refused to give them up. Sasa amekataa kuviachilia, amevibeba moyoni, anakimbia navyo kuelekea Soari, ila moyo na kila kitu vimewekezwa wapi? Kumbe kitakachotuzuia kwa ajili ya maisha ya milele ni vile ambavyo vimeutawala moyo. Vinavyosababisha wengine wachelewe kanisani ni kitu gani kinachotawala moyo? Unaona mtu anakuja saa 5 kanisani, saa 4:30, hajali mambo ya ibada, na anakuja ana amani zote. Ni moyo umetawaliwa na muda aliotumia kwenye meza ya vipodozi. Wakina mama mpo? Eh? Aliamka saa 11 ila mpaka aondoke nyumbani ni saa 3. Afike kanisani ni saa 5. Changamoto nini? Avae hivi, abadilishe, achane nywele, aseme hizi zimekaa umche, Anajiangalia kwenye kioo. Anajirembua. Unaenda kwenye kugombea umisi kanisa. Yaani huwa najihoji hilo swali. Apake lipstiki moja na ya mdomoni, afa hii nyekundu, hivi jioni yenyewe nyekundu. Hii sio nyekundu. Basi kwa kuwa nimepaka, nimenunua la blue, ngoja niongezee na ka blue, anachukua tena. Mama, wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Avae kiatu avue. Hiki nilivaa Jumamosi, nimekumbuka nilivaa Jumamosi iliyopita. Maana watu wanakaguaga viatu ulikuja navyo Sabato iliyopita na hii. Kuna mtu anayekaguaga hivyo viatu. Alafu baba naye mwenye akili mbovu anamsubiri hapo nje. Samahani kusema baba mwenye akili mbovu. Na date nampenda mke wangu sana. Siwezi kumwacha wife bila kwenda naye. Huo sio upendo, ni ujinga. Muulizeni Lutu, angekufa hivi hivi. Yaani kama sio malaika kung'ang'ana kuwakamata akili. Maana jitu naliambia twende twende, aliendi. Sikiliza. Huyu anasema moyo wake umemfanya abaki na kumbukumbu za mambo ya Sodoma na Gomora na kujawa na hali ya kulundika vitu vingi vilivyojaza moyo wake na kukubali kuacha ulimwengu. Na mwisho yote ndani yake nia ilikuwa imekaa. Hakuweza kuvumilia mpaka mwisho, na ndio maana hakuweza kuokolewa. Usisahau ule wito wa makini wa Bwana wetu Yesu aliyosema ya kwamba mkumbukeni mkewe Lutu. Anapotamka neno hili Yesu anataka tusikie makini amri ya malaika ambaye anatamani sisi wote tuokolewe. Hiyo ni Patriarchs and Prophets, kurasa 160 161. The angels had forced her to leave the city, but they could not effect her salvation against her will. Kwamba malaika walilazimisha aondoke awache mji, lakini hawakuwa na uwezo wa kulazimisha wokovu ambao uko kinyume na mapenzi yake. She was naturally an irreligious person. Yani kwa asili hakuwa mtu wa kidini. Sio kwamba siku ile ndio alikuwa ameanguka. Sio kwamba siku ile ndio amegeuka. Yani tuko naye kanisani, ni mke wako, ni mume wako, ila alisharudi nyuma siku nyingi. Tunapomuondoa ushirika, tunafanya tu kukata matawi. Shina lilikuwepo tangu siku nyingi. Wanasema inawezekana huyu mwanamke alikuwa mkazi wa Kanaani na ndio maana akawa hivyo. Kwa hiyo she chose to die rather than to leave Sodom. Alichagua kufa kuliko kuacha nini? Sodoma. We lament her fate, let us profit by her example. Tunaomboleza kwa ajili ya maangamizi yake, lakini tujipate faida kwa mfano wake leo. Kwamba mwenzetu moyo na akili aliwekeza Sodoma. Ni vitu gani ambavyo leo mimi binafsi vinamsababisha hata zaka nashindwa kutoa kwa sababu ya kutaka kujenga nyumba yangu, kwa sababu nataka kununua nguo za makambi. Yaani mtu yuko tayari awekeze moyo kwa vitu vya muda kitambo ili ale zaka ya Mungu ambayo angewekeza katika benki ya mbinguni. Wako tayari kupoteza uzima kwa ajili ya vitu vya kupita. Nile vizuri kama wengine.
Ngoja nile zaka nitailipa baadaye. Wako watu wako tayari kumnyima Mungu kilicho haki yake, ahudumie mwili wa kufa, mwili utakaoharibika. Wako watu ambao wamefika mahali wanageuka nyuma. Walianza safari ya imani vizuri, tukatembea pamoja vizuri, akawa ameamini vizuri, maombi ya Jumatano anahudhuria, kufungua Sabato yumo, akawa mwimbaji mzuri, akahudhuria ibada, lesoni akawa anasoma kila wakati. Lakini leo amegeuka nyuma, maombi ya Jumatano haji tena. Ukimuuliza niko busy. Ukimuuliza nimeshindwa kufungua Sabato kwa sababu niko busy. Na ukimuuliza kwa nini, anasema ningekuwa naimba lakini natamani kuimba, na karama kuimba. Ana hiyo talanta ameifukia chini, hayuko tayari kujenga ufalme wa Mungu. Sikiliza, Mungu alijua kwamba watakumbuka. Kwa nini aliwaambia wasigeuke nyuma? Alijua kwamba watakumbuka vitu vilivyomo Sodoma na wataka kurudi tena. Na hivyo akakazia kabisa, haya hata kama ni swali nenda, ila msigeuke nyuma. Kumbukeni wana wa Israeli katika safari niliwaambia juzi Jumamosi kwamba ilifika mahali maandamano yakaanza. Tumekumbuka viungo vya nyama, tumekumbuka matango na matikiti, vile vitunguu swaumu, tuko tayari kurudi, heri tukabebe matofali. Wameanza kukumbuka, na kilichowakumbusha ni wanamkutano waliokuwa wanatembea pamoja. Kumbukeni kule nyumbani tulikuwa tupate shida, angalia kila siku tu mana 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 mana. Wakakumbuka viungo vya nyama, maandamano yakaanza, mgomo ukaanza. Mungu akasema nitawafuta wote, nikuache Musa peke yako. Yaani kuna nyakati fulani tunampandisha Mungu ghadhabu. Anajuta kwa nini ametuumba, kwa nini ameruhusu tuwepo duniani, kwa sababu anatuhudumia sana, anatujali sana, anatuhurumia mno sana, anachukulia nasi sana katika makosa yetu. Mibaraka mingi ametupa watoto, ametupa mke, amekupa nyumba nzuri, amekupa kazi, lakini yule maskini aliyekuwa maskini yule leo amefika mahali ana kiburi, hata zaka amtolei tena Mungu, hana shukrani. Sadaka makambi amegoma kutoa, kana kwamba anamuuliza Mungu, hivi umenipaga nini wewe? Yaani mtu asipotoa sadaka ya shukrani ni sasa namhoji Mungu, hivi nilipoumwa ulinisaidia kitu? Si nitumie paracetamol mimi nikapona? Tena Mungu nimegharamika sana, nikalazwa Benjamin Mkapa pale, nimeingia hasara, afu unaniambia eti nikushukuru kwa lipi? Sikiliza, Mungu alijua wakigeuka watapitia uchungu wa kuona mji ukiwaka moto na watoto wao, na ndio akasema kaza macho iache dunia nyuma, msalaba wa Kristo uwe mbele. Kaza macho uache ulimwengu nyuma, uangalie wokovu wako mbele, maana ng'ambo pale ndipo palipo na usalama. Huko nyuma kuna changamoto. Wengi wetu tumeamua kwenda Kanaani ya mbinguni na kuacha ulimwengu nyuma. Tunapoanza safari ya imani, tunavutwa kukumbuka matango na matikiti tuliyoacha Misri. Tunaanza kuanza kurudi Misri kwenye viungo vya nyama na vitunguu swaumu. Desturi ipo hivi, unapokumbuka mambo ya nyama na desturi ya matango, utaanza kupiga abautari ya kiroho, utaanza kurejea nyuma hatua kwa hatua, kwa sababu mambo yaliyoyatenda huko nyuma yana mvuto sana kuliko mazuri ambayo hujayapata bado. Yaani iko hivi, aliyewahi kuwa mlevi ni rahisi sana kurudi kwenye ulevi kuliko kwenda mbele zaidi kupata kilicho bora zaidi. Yaani hatua za mbele anaziona ni mbali sana, ila hatua za nyuma anaziona ni hatua chache, nigeuka nimefika. Ni bora nirudi tu nyumbani, naona sitaendelea na safari, imekuwa ndefu sana. Ndivyo watu wanavyokuwa. Kwa lugha rahisi, ngoja nikupe tathmini hii. Hebu kumbuka mambo mabaya ulikuwa unayatenda kabla hujamwamini Yesu, kabla hujabatizwa. Alafu unapopoa kiroho, ni yapi unayoyafuatilia? Unakuta unatembea barabara ile ile ya zamani, unaifukua tena manyasi, unarudia yale yale mambo ya kale, yale yale ambapo hapo zamani ulikuwa umeacha. Ndicho ambacho Biblia inasema, nguruwe amerudia matapishi yake, mbwa amerudia matapishi yake, nguruwe aliyeoga amerudi kwenye uchafu ule ule tena. Haanzishi uchafu mpya, anaongezewa ule, afu hali yake inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu anabeba na mengine ambayo hapo zamani alikuwa hayatendi. Kwa lugha rahisi ni kwamba Alikuwa ni mlevi kabla hajabatizwa, akiwa na mke mmoja akiishi naye pamoja, lakini baada ya kuacha imani akarudi nyuma, akarejea pombe, anaongeza na wake wengine zaidi. Anakuwa mbaya anayepitiliza. Kama alikuwa anakunywa bia mbili, sasa anakunywa kreti la bia, maana shetani anataka kumpiga pigo la mwisho amwangamize, na ndio maana ameongezea spidi zaidi. Sikiliza, unapoiacha dhambi fulani katika maisha, endelea kukaza macho mbele, usigeuke nyuma. Hata kama ulisahau funguo, ni heri usonge mbele kuliko kusema nirudi nyuma nikachukua ufunguo wangu. Hata kama kuna kitu kizuri umekiacha nyuma, usikubali. Lutu alipambana kumuita mkewe, kumngojea mke wake waondoke, kama Musa alivyosema, nitakwenda na familia yangu. Lutu alikuwa na nia hiyo kabisa, nitakwenda na familia yangu na watoto wangu na nitakwenda na mifugo yangu. Lakini muda umechelewa. Lutu, acha vingine, ondoka na ulicho nacho sasa. Hakuna muda tena wa kwenda kuchukua vingine, tuondoke. Siku moja nilikuwa nasoma na mchungaji mmoja, rafiki yangu kutoka Misri. Sasa akanieleza historia ya Wamisri. Wamisri ni watu wa Mashariki ya Kati, Waarabu hawa. Mwarabu, watu wa Mashariki ya Kati wote kwa ujumla wanapenda vitu vya yaani vidari vya dhahabu. Yaani ukitaka mwanamke wa Kiarabu ajue kwamba unampenda ni mpaka umnunulie either mkufu wa dhahabu ama hereni za nini, ama huyu mwanamume yani ndio mahari, yani ndio, yani unaweza umemposa, umempa kitu cha thamani sana baada ya kumuoa. Mwanamume ambaye hajamnunulia mke wake mkufu anaonekana kwamba hanipendi huyu mtu. Sasa walikuwa wanakaa gorofani, akanipa hicho kisa mchungaji. Anasema sasa mume alikuwa amerudi kazini, amechoka, amelala, ni saa 10 jioni. Huko nje mama alikuwa naye ndani. Sasa akasikia moto moto moto, mama akatoka spidi akashuka kwenye gorofa chini. Watu wamejirunika hapo chini, pameandikwa mahali pa kukusanyikia, assembly point pale, wamekusanyikia hapo. Akakumbuka, hey, nimeshuka nimeacha mkufu wangu wa dhahabu. Akarudi haraka haraka mbio. Kumbuka kwa jengo linawaka moto, ila alichosahau ni mkufu wa nini? Mume alikuwa amelala ndani na hajasikia kelele kwenye usingizi fofofo, ametoka kazini amechoka. Mama anachokumbuka sio mume, anakumbuka mkufu wa nini? Ndicho anachokipenda sana. Moyo umejazwa mkufu wa dhahabu, kidani cha dhahabu kiko ndani ya moyo kuliko mume wake. Akarudi sasa, baba kwa mbali akasikia huko chini kama kuna kelele. Akatoka akachunga kwa dirishani akiwa juu ya gorofa, akaona watu wamekusanyika wengi. Hebu nitoke nikaangalie kuna kitu gani. Anashuka anakutana na mke wake anapanda. Hey, unaenda wapi? Wewe hujaona moto? Moto bwana waka, nimesahau mkufu wangu. Anarudi. Akamwangalia hivi, yeye akashuka chini. Akachukua mkufu wake akashuka. Moto umezimwa pale kadhalika. Baada ya kumwambia sasa, sikiliza. Kuanzia leo wewe sio mke wangu. Wenzetu kukata talaka ni kitu rahisi kama kunywa maji ya kunywa hivi. Mambo wengi ni watoto wa mama mdogo hawa. Kuanzia leo sio mke wangu. Kwa nini ba? Yaani nimelala ndani. Jengo lingewaka moto na kuteketea, ningeteketea. Ila ulikuwa unarudi sio kuniamsha kwamba umenisahau. Unarudi kwa sababu umesahau kidani cha nini? Cha dhahabu. Mimi sikuwa thamani kwako. Kwa hiyo hiki kidani nilichokununulia umekipa kipaumbele cha kwanza kuliko mimi ambaye niliyekupatia. Sasa sikiliza, kuanzia leo hakuna cha ndoa, na waliachana hivyo. Ndivyo ambavyo Mungu atatupa talaka wengi. Ametuumba sisi, ametupa afya, ametupa maisha, ametupa mibaraka mbalimbali katika maisha yetu. Yaani hata imani ulionayo sasa ya kuitwa Mkristo ni kwa sababu ya neema yake tu, ni kwa sababu ya upendeleo aliokupa. Hao wanaoitwa wapagani sio kwamba amewachukia wewe, amekupa upendeleo uwe mbele kwa ajili ya wengine, ila unathamini sana vidani vya dhahabu kuliko yule aliyekuumba na kukupa uhai. Ngoja niulize swali. Ingekuwa ile kambi tunasema kila siku kuhudhuria kambi 45,000 unapata.
Wangekuja wangapi? Hata walioko Dodoma Center wangewahi. Hapa jamani, kule kuna mafundisho mazuri sana, sio mafundisho ni 45,000. Ana account anasema nikienda kazini nalipo 10,000 kwa siku. Pale napata 40,000 ngapi? Ngoja nikahudhurie makambi. Yuko tayari afukuzwe kazi. Lakini anachokifuata sio kwamba ni makambi yamemgusa sana, sio kwamba Mungu anayemtafuta katika makambi haya amevutiwa na kinachompeleka ni kidani cha dhahabu, ndicho anachokiona cha thamani katika maisha yake. Tujihoji swali, ni vidani gani vya dhahabu vinavyosababisha kila nyakati nampa Mungu talaka kwa sababu kuna kitu ninachokipenda sana kuliko Mungu aliyenipa vyote? Hii fedha hizi hizi, Biblia inasema dunia na vitu vijazavyo ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali yake. Lakini hii fedha ambayo ni mali yake, aliponipatia yeye aliye mume wangu, aliye muumbaji wangu, nimeipenda sana kuliko yeye mume wangu ambaye ni Mungu wangu. Siko tayari kumtumikia, siko tayari kumwabudu. Niko tayari kukodolea TV niliyonunua kwa fedha zangu, ikachukua muda wa ibada, ikachukua muda wangu wa kuzungumza na Mungu, ikachukua muda wa maombi, afu Mungu nikampatia dakika chache, hebu njoni tuombe mara moja tukalale. Ila muda mwingi, masaa mawili ya kutazama mpira, ya kutazama comedies, nilispendi muda mwingi sana. Ila Mungu kiduchu, dakika 3 nyingi sana kuomba. Tutasoma lesoni kesho. Ni kwa sababu vidani vya dhahabu vimejaa wapi? Moyoni. Na ukionekana kanisani, anaonekana kama kweli ameolewa na Mungu. Ameolewa na Mungu. Mama yetu anasema Lutu, vitu vilivyokuwa vinamponza, ama maisha yake yalipokuwa yamemilikiwa na vitu vya ulimwengu, alithamini kwa kiwango kidogo sana mambo ya umilele. Ilibidi malaika wamshike mkono na kumburuza kutoka nje ya mji. Vitu alivyokuwa anamiliki mkewe Lutu vilisababisha apoteze maisha yake. Lakini kwa habari ya Lutu anasema possession in Sodom were of no value to Lot when he had to flee. Havikuwa na thamani yoyote kwa Lutu wakati alipokuwa anatoroka au anakimbia. Kwa bahati aliepuka na kuokoa maisha yake. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mkewe Lutu alikubali kuwa mfano kwa dunia hii kwa sababu ya mambo ya dunia hii, material things of this life, akayapenda sana. It was her desire to hold on to the things she had just left behind in Sodom that caused her death. Anasema alikuwa na shauku ya kushikilia vitu ambavyo aliviacha nyuma huko Sodoma, vikasababisha kifo chake. Lutu alitamani kukimbia Sodoma na Gomora na nyumba yake yote. Ni jambo jema kabisa, lakini alisahau kujiponya nafsi. Watoto wengi waliangamia Sodoma na Gomora. Kilichomwokoa Lutu na binti wawili ni kitendo cha kujenga kando ya mji. Wengine walijenga kati ya Sodoma na Gomora, kwenye kilele cha anasa ya Sodoma na Gomora. Zipo familia nyingi leo katika kizazi chetu leo wamewekeza katikati ya mji kwenye anasa zote, kiasi ya kwamba watoto wanahatarisha roho zao, familia inahatarisha roho, lakini yuko tu ameng'ang'ana. Akwambia mimi niko city center, ndio anaona fahari. Mahali ambapo ukipita watu wako uchi muda wote, mahali ambapo muziki ni sehemu ya maisha, mahali kwa hiyo watoto wanazaliwa midundo na ghasia zote za ulimwengu, mabaya yamemzingira, baba ana enjoy, aambie naye yuko mjini, haangalii future wakati ujao watoto wake. Napo nahitimisha, wapate kisa hiki kwamba zipo nyakati zinakuja familia kama ya Lutu zitakapotenganishwa milele.
Alikuwa na baba mmoja alikuwa huko mikoani huko Sumbawanga. Alifanya kazi vizuri sana na akapandishwa cheo kuwa manager. Akahamishiwa Dar es Salaam kwenye kampuni. Alipofika Dar akapewa gari la kazini. Yeye na mke wake. Mke wake alikuwa tu wa kawaida, mama watu wa kule vijijini kabisa. Kuoga kwake ni kule kwa zamu. Si mnanielewa maana yake? Eh? Akafika Dar kwenye joto la Dar. Utalazimika tu kuoga kutwa mara mbili au tatu. Ukitokea huko Mbeya huko unaweza kaoga kwa kubipu. Siku nyingine unawe, siku nyingine uoge. Sababu ya baridi. Sasa amefika Dar es Salaam, mahali ambapo mama anaoga kila dakika kwa sababu ya joto hajazoea. Huyu baba na yeye amefika mahali amepewa gari la kazini. Akifika pale kazini, masekretari wale, mabinti ambao hajawahi kuwaona huko Sumbawanga huko, wamevaa vinguo vinafika hapa juu ya magoti hapa, hapo hapa imepasuliwa. Sasa mabinti wana perfume kali, mama watu wanazoea mafuta yake ya nazi. Kwa hiyo unajua mtu akiwa kwenye mawindo anamuinamia, anamwambia boss, naomba sign hapa, anamuinamia hivi. Alafu wakati hapa juu hapa pako wazi hapa, mati anaonekana, anamgusa kidogo, naomba sign hapa. Ile harufu tu inamchanganya mwanamume hapo. Hey, hajawahi kusikia mke wake kumnusa chuma chuma tu ananuka. Si mnanielewa hapo? Sasa yule binti yuko kwenye mawindo, amejua ni mshamba, ametoka kijijini, lazima nimuingize mjini. Anachukua faili, anajifanya kama anaondoka nayo. Alafu na pia hatua ile ndefu. Unajua hatua ndefu inaacha mapaja nje. Sasa umeniita ili ageuke angalie. Umeniita? Hapana, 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 okay. Akaona jamaa kama haelewi hivi. Akamwambia bosi, bosi, mbona mgumu? Si twende mtu hata out lunch leo. Twende hapo Mbezi hapo. Yaani kutoka yuko Kariakoo kule, nani hapo Posta, waende wapi? Mpaka Mbezi. Anajua safari ya kutoka Posta mpaka wafike kule, mazungumzo marefu. Eti lunch. Na kati Kariakoo nani Posta una hoteli nyingi tu. Jamaa hajaelewa bado, maana ni mshamba naye hajaelewa. Binti kwenye mawindo. Baadaye si akaingia. Alipoingia mwanamme alichanganyikiwa. Ameonja mapenzi ya watoto wa Dar es Salaam. Huenda alikuwa ni msambaa yule, amefundwa vizuri. Akafundika. Jamaa akama, nilikuwa wapi siku zote hizi? Kumbe maisha yako da. Mama wa watu akaanza kushangaa, safari zinaanzishwa jioni, sitakuja mpata safari. Mama watu hana hatia. Anafikiri leo itakuwa kama Jumatatu, kama Jumatatu, kama Jumatatu ya siku zote. Kumbe Jumatatu imeshabadilika. Baadaye anaona mwanamume anakatiza wiki kadhaa haji nyumbani. Mama wa manager akawa anajiongeza, anahangaika, ananunua viazi pale, anatengeneza chips zake, mama anahudumia. Baadaye watoto wakawa wanasoma maisha ya tabu, maana baba haji tena nyumbani. Huyu mwanamume huyu akaghilibiwa na huyu dada, kumbuka ni sekretari wake muda wote wako naye, akamjengea nyumba da. Sio kwamba pesa anazo kwenye account, ilibidi aforge kuiba pesa ya kampuni. Akamnunulia kagari, na alivyo na akili mbovu anaandika mpaka jina la mwanamke, mpaka amekufa, amemalizika, ameoza. Mama watu miaka miwili imepita hajamwona mmewe. Watoto wanatembea barabarani, wanaenda shule za msingi hizi, watoto wa manager. Mwisho wa yote yule baba ukaguzi ukapita, kampuni imepoteza mamilioni ya pesa. Pale pale siku ile anarudi nyumbani kwa huyu mke wake, sasa huyu mwingine amebeba koti anapakia daladala. Maana ukishafukuzwa kazi pale pale hata gari la ofisi upewi, urudishwe kwa gari. Akabeba koti lake hivi na joto la Dar es Salaam, hakuna cha AC tena, majasho. Sasa mke wake yule dada akamwona kwa wakati ule sekretari ameshamwachia na kazi, akae nyumbani. Sikiliza. Akamwona kwa mbali, hivi ni yeye? Mbona kama ni yeye? Aliona kana nguo hivi. Akaa amesimama mlangoni. Anakuja, mbona mwanamume anakuja? Leo imekuwaje? Gari imepata changamoto au nini? Haelewi. Lakini bosi angeletwa hata na gari nyingine. Anaposogea, ame vipi? Imekuwaje? Wanafiki. Wanafiki wamenichonjea. Wanafiki.
Imekuwaje? Mniambie. Sasa kana pressure, maana hakana kazi kenyewe tena. Halafu sasa huyu naye amefukuzwa nini? Ndipo ameingia mlangoni hapo kwenye anapanda ngazi. Ambaye mniambie vizuri kuna nini? Amesema ukaguzi umepita. Wanafiki wamenichonjea, nimefukuzwa kazi. Sasa tutakula nini hapa? Mimi unajua mimi mwenzako umeniachisha kazi. Yaani hahurumii kilichotokea, yeye anahurumia kwamba atakula. Maana yuko after kula. Sio kwamba alimpenda sana, alipenda pesa zake, na pesa zimetoweka na upendo mfano nini? Ndivyo wanaume wengi ambao huwa wanafikiri wanapendwa na wanawake huko nje. Mtu anayekupenda wa kweli ni mke wako huyo. Hawa wengine hawa wanachokupendea ni hizo pesa na cheo ulicho nacho, kikitoweka na wewe umetoweka. Ndivyo Lutu mkewe alivyomchukia Mungu hivyo. Alimpendea tu maisha hayo. Sikiliza. Aliporudi pale mwanamke akamwambia, haitawezekana. Mwe tutakaje wawili hapa na hatuna kazi wote. Akaingia ndani akachukua rambo. Rambo mnaifahamu? Ile mifuko ya rambo ile ya zamani. Akamjazia nguo, sio begi, rambo. Akamwambia hapana. Hapana, sasa unatoa kwenye nyumba yangu. Asa, nyumba yako? He, mwanamume nikome we. Una nyumba hapa? Hebu niondokee, usilete balaa hapo. Umeniachisha kazi bure. Amegeukwa dakika hiyo. Katupiwa rambo nje, jamaa akaondoka. Sasa anaenda wapi? Dana mjomba hana. Alipokuwa na pesa hana cha rafiki wala cha nani. Anakumbuka mke wake. Miaka karibia 3 iliyopita hajakutana. Hata sijui njia kama anakumbuka. Na inabidi apakie daladala arudi. Wakati mke anakaa huko hapa karibu na Kimara. Anarudi Kimara. Alikuwa amepangisha huko. Mama amesota na watoto wake. Anasomesha kwa viazi, chips anachoma. Jioni baada ya jioni anauza, watoto wakasome, watoto wa manager. Ndipo anafika sasa. Mama alikuwa amejua hatarudi. Mama anahangaika hiyo saa hiyo saa 10 jioni karibia saa 11 anahangaika, anaosha viazi, akahudumia watu wanapopita. Sasa chips zake anahangaika. Kwa mbali akaona kama kuna mtu anakuja, wala hana akili kama kuna mtu, wala manager tena aje na miguu haipo. Kwa hiyo anaelewa viazi. Dakika chache anaona mtu amesikia, mke wangu nimekosa mbele zako. Baba, naomba nisamee mke. Anatembea kwa magoti. Yaani iko hivi, hao wanaume hawa wanajifanyaga wababe sana wakiwa na pesa. Siku zikiisha mkia unaingiaga tumboni. Wanakuwa wadogo kama piritoni. Unanielewa mpaka hapo? Yaani huu ujanja wa kuwa na cheo na kuwa na fedha, unamwona mke wako si kitu si lolote, ni kwa sababu ya kiburi cha kishetani tu. Huyu mama mlianza naye kulala kwenye box, mmelala kwenye godoro la kama ulimi tu. Afu leo umeanza kununua magodoro ya inchi 6, umemwona si chochote, nyumba yangu atoke. Sikiliza mama yetu anachosema hivi ninapohitimisha. Anasema wale ambao wamekuwa watu wa familia moja wanatenganishwa. Alama inawekwa juu ya wenye haki, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile nifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. Wale ambao wamekuwa watiifu kwa amri za Mungu wataungana pamoja na kundi la watakatifu katika nuru. Wataingia ndani kupitia malango na kuingia mji na kuwa na haki ya kuendea mti wa uzima. Mmoja atwaliwa, jina lake litasimama katika kitabu cha uzima, wakati wale ambao walishirikiana nao watakuwa na alama ya kutengwa na Mungu milele. Hiyo ni Testimony to Ministers, kurasa 234 na 235. Lutu kukawia kwake kulikaribia kumponza. Matokeo, alitengwa na familia yake. Malaika anamwambia, jiponye nafsi baba, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde, kimbia, jiponye nafsi. Katika makambi haya nikupatie wito, jiponye nafsi. Bwana asifiwe. Mume wako huenda amerudi nyuma sasa. Usikasirike kwa kiwango cha kusema kama anafanya mimi nafanya. Jiponye nafsi. Mke wako amefika mahali mambo ya kiroho hayajali tena. Nikupe wito jioni ya leo, mchana wa leo, jiponye nafsi, kimbia. Anasema tuchukuliane, ila uwe na tahadhari, usikule kosa la mhalifu. Tubebeane mizigo, tumuombee, tumtie moyo, mshawishi atoke, akimbie, ifike mahali hata iweje. Unajua kuna wengine hapa Kuna wengine tutabidi tuwakokote mpaka warudie kwenye mageti ya mbinguni. Alafu bwana, sasa kama hata kuingia na kulazimisha, haya baki. Naingia. Yaani umemwachia hapo mlangoni. Kwa nini? Kuna watu ambao Mungu anawashughulikia sana. Ameleta hata changamoto katika maisha ili warejee kwa njia ya toba na maungamo, hawako tayari. Akipona amerudi pale pale kana kwamba hajaonywa hivi karibuni. Unajua magumu tunayoyapitia katika maisha ni mbaraka wa Mungu kurudisha hatua zetu ndani. Wengi wanafikiri Mungu amenichukia. Unalazwa, unaapiza, nikipona Mungu na kuahidi nitatoa zaka, Baba nitatunza sababu tu vizuri, niruhusu tu Baba nipone. Mungu mwenye huruma baba, huenda ameongoka, ngoja nimrudishie afya tena. Afya inaporejeshwa, anabipu wiki moja mbili tatu, amerudi kule kule kwenye pombe, kwenye anasa zake, kana kwamba hajatendwa. Ndivyo binadamu tulivyoumbwa, na ndio maana hata Sabato tumeambia ikumbuke, maana hali ya usahaulifu tunayo sana kwa sababu ya dhambi. Saa inakuja, makundi mawili. Lutu kisa chake kinahuzunisha kwa jambo moja. Walianza safari pamoja kutoka Sodoma na mke wake, lakini moyo wa mke wake haukuwa pamoja. Na alipoanza kusikia vishindo vimepungua, Lutu akazingatia neno la malaika kwamba usigeuke nyuma. Naye akapaza sauti, wanangu, mabinti zangu, hata kama ninasikia sauti imepungua huko nyuma, msigeuke kutazama hicho kishindo, najua ni cha mke wangu, twende. Wakasonga mbele. Ama the story of Lot and his family is a tragic. Kisa cha Lutu na familia yake ni cha kutisha. A blot lies on his memory to all generations. Anasema blotting ni kitendo cha kuhamisha kitu. Kuhamisha uongo wote katika kumbukumbu zote ni kwa vizazi vyote. His sin was forgiven. Dhambi zake zilisamehewa. But the evil of years devoted to pleasure and profit lived after him for generations. Yaani iko hivi, ukitenda dhambi ukaungama unasamehewa, ila matokeo na madhara ya dhambi, makovu yake yatabaki milele zote. Alo, tumeelewana mpaka hapo? Ndio, nimekunywa pombe, nimevuta sigara, nimepata kansa. Sawa. Utaungama, unasamehewa, ila matokeo ya ile kansa itabaki kwa vizazi vyote. Kwa nini? Kumbukumbu. Niliwaambia jana kwamba uchaguzi wa kutenda ubaya wowote uko mikononi mwangu, ila matokeo ya dhambi haiko mikononi mwangu. Ninamwachia Mungu naye achague ananipigaje. Na umchagulie adhabu. Pombe, sigara, wanawake. Sasa sikiliza, akiamua kuleta ukimwi usimuulize. Akiamua kuleta kansa usimuulize. Akiamua kukufanyia ajali usimuulize. Wewe mnyamazie, maana na yeye wakati unachagua utamu wa dhambi yako, yeye alinyamaza kimya kana kwamba haoni. Ila saa ya matokeo naye sasa ama nangoja nichague, nipige kichwani, nipige mwilini, ni uamuzi wake. Sikiliza. Pamoja na kwamba alionekana aliokoa watoto wawili. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hivi mnajua Lutu aliokoa watoto wangapi? Watoto wawili. Nifute ya makosa ya hiyo theolojia. Lutu alipoteza wote. Aliokoa maisha yake tu peke yake. Usio kasema yangu. Ni maneno ya Biblia. Pamoja na kwamba alionekana aliokoa watoto wawili na yeye mwenyewe, lakini madhara kukaa katika mji uliooza kwa maovu yake uliangamiza familia nzima. Anasema tendo la watoto wake kumbaka baba yao. Mnaelewa Kiswahili hicho? Tendo la watoto kumbaka nani? Maana walimbaka sio makubaliano, walimnywesha kwanza akalewa, wakalala naye. Leo akalala huyu mkubwa, kesho akalala na yule mwingine. Ila hivi ngoja tuulizane, hivi Lutu naye kujua kwamba hata umeelewa, hujui unafanyaje hapo? Yaani kwamba kweli ukielewaga huelewi kwamba unafanya kitu gani hapo. Tunadanganyana hapo.
Sikilizeni maneno haya mama yetu. Katika tendo la binti zake lilifunua mvuto wa uovu wa Sodoma. Anasema they had grown to womanhood in a country where drunkenness and all forms of immorality were rampant. Kwamba watoto hawa walifunua ile hali ya womanhood. Inaweza kuitumia kama nini? Womanhood. Wanawake ulivyokuwa katika nchi ambayo ulevi na hali zote za uasherati zilikuwa zipo. Matokeo yake, their judgment was dull and their conscience numb. Kwa hiyo matokeo yake hatia ikawajaa. Lot had been able to protect his daughters from becoming victims of the Sodomites. Lot alikuwa na uwezo wa kuwalinda mabinti zake dhidi ya kuathirika na Usodoma. Unajua Sodomites kwa Kiingereza ni uasherati, ulawiti. Mtu amemsodomize, amemtendea, amemlawiti. Kwa angeweza kuokoa katika hilo, but he had not been as successful in fixing the principle of right in their heart. Hakuweza kuweka zile kanuni ya kilicho sahihi katika mioyo yao. They are more to be pitied than blamed. Wanapaswa kuhurumiwa sana kuliko kulaumiwa. Lot himself shared in their sin. Kumbe Lutu naye kwa kukubali kuzini pamoja kwamba amelewa, alishiriki ile dhambi. Matokeo yake ikawaje? He was responsible for circumstance. Alikuwa anawajibika kwa matokeo hayo that led up to it, yaliyoongoza matokeo yake. As he was also for drinking the wine they set before him. The price Lot paid for a few years in Sodom was the loss of his entire family. Yaani kitendo cha Lutu kuendelea kukaa Sodoma kililipa bei ya kupoteza familia yote. Ningeomba kusema hili kwa ufupi. Kama nitakaa katika mji ambao ninashindwa kuwalinda watoto wangu kwa gharama ya kufurahia maisha kwamba niko mjini, bei yake ni kubwa sana. Lutu alipoteza watoto hawa, wakazaa waabudu sanamu wa Moabu na wa Amoni. Ndio ilikuwa matokeo yake. Wako wazazi ambao wamechukua watoto wao wakapeleka nchi za nje, Marekani, Uingereza, ili wafaidi maisha kule. Madhara yake wamepoteza watoto. Nakumbuka mchungaji mmoja alipeleka watoto wake nchi moja ya Ulaya. Watoto walikuwa wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Ameishi kule zaidi ya miaka 15. Watoto wote waliharibika. Aliporudi nchini huku, alirudi na wawili tu. Wawili wa kiume niwahi kukutana nao siku ya Sabato, ameweka mziki, ameweka tena earphone, hata kwenda kanisani. Alafu amepata dini, anasema hakuna Mungu. Kumbe amepata marafiki wa kizungu hawa, wanamwambia hakuna Mungu. Mtoto ni korofi na kule uruhusi kumgusa. Kwa miaka 15 aliondoka na watoto wa Kristo, ameondoka na watoto ambao hawamjui Mungu. Amerudi na watoto ambao hawamjui Mungu. Nini? Niende Ulaya. Na mimi kabla sijafa nifike Ulaya. Binti zake Lutu walikuwa na hatia ya dhambi ya kulala na baba yao. Na Lutu dhambi ya kulewa. Ni dhahiri kuwa kujihusisha katika karibu kwa wale wasichana hawa wa Sodoma wasiomcha Mungu, ambako kulivumilia na baba yao kuliwasababisha kufuata maadili yasiyofaa katika maisha yao. Kwa sababu Lutu kuivumilia dhambi alipoteza familia yake na uzao wake wakawa pagani. Lutu anabaki kuwa mfano wa baba anayeamini, ambaye imani na kujitoa kwake kunatosha kumwokoa yeye mwenyewe tu, lakini hakutoshi kuiokoa familia yake. Alijifunza wakati amekwisha chelewa kwamba njia ya kweli ya imani ni mtu kuifundisha familia yake kujitenga na kutoipenda dunia. Hiyo ndio kazi kubwa. Ngoja niwaambie wakina mama mlioko hapa, ninyi Mungu amewapa upendeleo mkubwa sana. Ukisoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho anasema wanawake wengi sana wanaonisikiliza hapa, mtaingia mbinguni tu ikiwa mmefanikiwa kuwalea watoto wenu wapate uzima milele. Kwa lugha rahisi, mtoto anaweza kukulivuta gauni lako, unaendaje wakati uliniponza? Ukunionya mama, uliniunga mkono kuwa hivi, unaendaje? Habari njema kwa Lutu iko hapa. Alijitahidi sana yule baba, alijitahidi kusihi sana. Ningetamani wanaume tuwe hivyo, ningetamani wanawake muwe hivyo. Walisi mpaka dakika ya mwisho. Na hata wakati wanakimbia Sodoma, pamoja na kwamba watoto bado ni Wasodomites, lakini bado alikaza akasema, wanangu msigeuke nyuma, hata kama hatua za mama yenu zimepungua. Sio nasikia kishindo cha mtu mmoja kimepungua, ninajua hatua za mke wangu, ninaomba msigeuke nyuma, msitazame, twende mbele. Alifanikiwa katika hilo nalo. Wengine ndio walipotea, lakini alifanikiwa kuokoa wawili ambao na wao kumbe bado mioyo haikutakaswa. Wangekimbilia mlimani pale siku ile, huenda wangepona. Maana hakuna maduka kununua pombe kule juu. Huenda wangeshinda katika maombi kule juu. Maana kazi ya mlima ni nyumbani kwa Mungu, mahali ambapo tunapoenda kuomba. Ukiona katika Biblia mambo yanazungumza habari ya milima, inawakilisha uwepo wa Mungu. Mabonde yanawakilisha uovu nyakati zote. Akachagua kwenda Soari. Akasema hata hivyo nenda, usio kaangamia. Nenda, wewe utafikiria toba baada ya hapo. Hakujua Soari ni sehemu ambapo pakutupia maovu tu ya Sodoma na Gomora. Angepanda mlimani pasipokuwa na watu, angekutana na Mungu pale, wangepata nafasi ya kuungama na kutubu na kuomba, huenda angetengeneza familia mpya pale. Anajichanganya tena, anaongezea mafuta ya kuangamia. Pombe ziko pale pale na ni Soari. Hata kama ni mji mdogo, bado pombe iko pale pale. Niwapatie wito mchana wa leo. Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Anatamani tutoke Sodoma. Huu ulimwengu wa leo ni Sodoma copyright. Hakuna kilichobaki. Yaliyotendeka Sodoma na Gomora yako vile vile. Kama ni ulawiti uko pale pale. Yule dada mzungu aliyesema jana hapa, mnamkumbuka? Tulikuwa tunakaa naye hapo ndani, asema, mchungaji, naomba mnipe nafasi niongee na washiriki. Kila siku napata nini? Ripoti za watoto wanaolawitiwa. Kesi kila siku kutokea Pagala si wapi? Anafanya hapo Martin Luther si wapi kwa mbele hapo. Nzuguni pale. Anasema sasa hii ni Dodoma hii tunaiona hii Dodoma. Je, Dar es Salaam sasa? Sio viongozi wa dini, sio nani, wanalawiti watoto. Hawana aibu. Wameshindwa majitu makubwa, wameingilia vitoto ambavyo wanadanganya kwa pipi, wanadanganya kwa peremende tu. Hii Sodoma na sasa kuna tofauti mpaka hapo. Kama ndoa za mashoga zinafungwa kanisani, hawana taibu. Ndoa za wanawake wanawake, wanaume kwa wanaume zinafungwa ndani ya makanisa na wachungaji wameweka sheria. Juzi nimekwenda hapo Uingereza, wanasema mchungaji, hapo unatakiwa kusema kwa sauti ndogo. Nakuta mwanamume na mwanamume wameshikana mikono, ni wapenzi. Usigeuke kwa cheka, unakamatwa, ni sheria ya nchi. Kanisani siruhusu kamata maji nikasema ushoga. No, wewe nyamaza kimya. Zungumzia tukiwa wawili hivi. Maana hapo unaposema wako ndani ya kanisa pia. Sikilizeni. Sikilizeni niwaambie, usodoma umejaa ndani ya makanisa. Kwenye ndoa za watu wengine usodoma upo. Mwanamume anamlawiti mke wake, usodoma umo. Sikiliza. Siku moja nimealika kwaya moja kutoka Kongo. Nikiwa kaskazini kule. Ile kwaya kijana mmoja tena ni mwongofu mpya. Walikuwa wanachati. Yaani huyu ama mabinti wa kwaya wanachati na mke wangu. Sasa wa kijana akamwambia, naomba mwambie mama mchungaji kule kwenye ile kwaya, sasa sitaji huo mji, kuna vijana wanatongoza wanaume wa kwaya. Wanawatongoza. Akanirudishia zile message. Nikampigia mchungaji, pastor, hapo kwako pako salama? Ambia pastor, hakuna shida, hakuna.
Kijana wako ndani ya kwaya wa kiume. Huyu kijana ananiambia, nikabidi ni chat naye Mkongomani, nikamwambia wewe ilikuwaje? Anasema unajua alinitumia message ya kimapenzi. Nikafika amekosea. Nikamuuliza unanijua? Akaniambia ndio nakujua. Akamwambia wewe ni nani? Akamwambia mimi naitwa fulani. Sasa unajua una chat naye unamwandikia mambo hayo unayejua ni nani? Ama wewe si mimi mwanamume? Ndio najua ni mwanamume. Akashindwa kuelewa haya mambo yako ndani ya kanisa. Sasa akamuonyesha mzee wa kanisa kule Kongo. Yule mzee wa kanisa ambaye sasa endelea kucheki naye, kumuonyesha kama unamkubali, ujue anafanyaje. Akaanza kueleza, akamwambia bwana, hapa sisi tuna timu yetu, tuko karibia sijui 6 hivi, tuna haya mambo haya. Kwa hiyo tunataka mimi kupenda sijui nakufanyaje na kadhalika, hata kuniambia niko tayari nije mpaka Kongo. Ndipo akaamua kushare na sisi sasa. Mchungaji wangu haamini kwamba haya mambo yanatendeka. Anakataa. Nikamwambia sikiliza, acha ujinga. Piga simu hii, tafuta, chunguza, utagundua kuna uozo. Usodoma uko ndani ya kanisa. Jamii imeharibika huko nje, useme yako nje. Hata ndani. Ndio maana tunatoa tahadhari sasa hivi. Usikubali vijana wako kulala na watu usiowajua. Hata unaowajua kabisa usikubali. Maana hutaona picha hapa ameandika mimi ni si Mlawiti, si hayaandikwi ya mambo. Tabia za mke wa Lutu hazikujulikana mpaka alipogeuka nyuma. Tukajua kumbe alikuwa Msodoma huyu. Mchana wa leo tuombe neema Yesu. Tunaishi katika kizazi kilichooza. Ni Kristo peke yake aingilie katika kutuokoa. Kama si Yesu hatutapona. Hali imeoza, sio nje, sio ndani. Tunahitaji Kristo aingilie kati. Wangapi wanaambia Yesu, natamani uniokoe. Natamani uniponye nafsi yangu. Natamani unipe nafasi nikimbie maovu ya dunia hii. Kwa nguvu zangu sitaweza. Nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu naona mkono wako pamoja nami. Tusimame napofunga sasa. Napofunga niseme neno moja la mwisho. Unaweza ukajifikiria kwamba kwa nguvu zako unaweza. Hatuna uwezo bila maombi, bila Yesu. Nguvu ya ulimwengu ni kubwa sana kuliko. Usimlaumu Lutu, usilaumu mkewe Lutu. Maana Yesu anasema, kumbukeni mkewe Lutu. Hata yeye mwenzetu alishindwa. Hata Lutu mwenyewe pamoja na kwamba anaweza. Tunataka kwenda mbinguni na familia zetu. Peke yangu siwezi kuwalea wale watoto, ni mpaka Yesu aingilie kati. Dunia imejaa mivuto ya kila namna. Uwezo wa Mungu peke yake ndio unaweza kutuachanisha na ulimwengu uliooza huu. Ila pia nikupe siri moja. Ikiwa katika kambi hili maisha yangu haijawa committed kama ya Lutu, hata mimi naweza nikapotea. Wewe peke yako kwanza, kando ya familia, wewe peke yako kwanza, kuwa committed kwa Mungu. Kama kijana, kama binti, kama baba, kama mama, usifate dini ya mkumbo, haitaokoa.